Hivi unafahamu mtu mzima Diamond Platnumz hajawahi kukaa mbali na mama yake, yani tunamzungumzia Bi Sandra. Hata hivyo inaonekana kuwa mwanadada Zari the Boss Lady mambo yanazidi kumwendea kombo. Hii ni Voice Kitaa TV Online, sehemu pekee ya kujipatia zile stories ambazo zinazidi kutrend mtandaoni kila siku. Subscribe ili wa kwanza kuzipata, kama alivyofanya Kasim Ali akiwa ni moja kati ya watu ambao wanatufuatilia Voice Kitaa kwa ukaribu. Mimi ni Aini Drich aka The Barbie Lady. Full story ni kuhusiana na mwanadada Zari ambaye ameshaikuwa na mahusiano na mwanamuziki wa Tanzania Bongo Flava, yani tunamzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo walifanikiwa kupata watoto wawili. Mnamo mwaka 2018 mwezi wa pili tarehe 14 ndipo mahusiano ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz yalivyovunjika. Mwaka huu 2019 mwezi wa pili tunategemea breaking yao inakamilisha mwaka mmoja. Lakini pia Zari the Boss Lady ameonekana akiwa anatupia vijembe mbalimbali katika ukurasa wake wa Instagram, na vijembe hivyo vimekuwa vikielekezwa direct kwa mpenzi mpya wa Diamond Platnumz, yani mwanadada Tanasha Donna. Mwanadada huyo ambaye ni mpenzi mpya wa Diamond Platnumz ndio mwanadada wa kwanza ambaye amefanikiwa kumtenganisha Diamond Platnumz pamoja na mama yake, kwa sababu tunaona Diamond Platnumz mara ya kwanza alikuwa akiishi na mama yake katika eneo la Madale, lakini kwa sasa Diamond Platnumz anaishi pamoja na Tanasha katika eneo la Mbezi State House. Imekuwa ni rahisi kwa mwanadada Tanasha kufanikisha la kumweka mbali Diamond na mama yake. Hata hivyo pia mwanadada Tanasha Donna amemshawishi Diamond Platnumz kumtoa Zari the Boss Lady katika nyumba iliyopo South Africa, ambapo hii yote ni kwa sababu ya kwamba mwanadada Tanasha aweze kupata uhuru yeye pamoja na Diamond Platnumz wanapokuwa kwenye picnic. Hata hivyo mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye Insta Stories amefanikiwa kuwarusha au kuwaposti watoto wake wawili, yani Tiffah pamoja na Nillan, kitu ambacho hakukifanya kwa muda mrefu na limekuwa ni jambo la kuwashangaza watu wengi, ikihusishwa na story ya kwamba anataka kumuondoa mwanadada Zari the Boss Lady katika nyumba iliyoko South Africa. Kumekuwa na comment nyingi kutoka kwa watu ambao walikuwa wakisupport couple ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, ambao walitamani kuona Diamond akimuoa Zari. Hivi juzi kwenye mkutano ambao uliitishwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo aliwaita wasanii wote, Shilole alisimama na kusema angependa Diamond Platnumz amuoe Zari, lakini jambo hilo limeshindikana kwa sababu bado tunazidi kuona Diamond Platnumz yupo kwenye process za kumtoa Zari the Boss Lady katika nyumba iliyoko South Africa ili kuboresha penzi lake lililopo kwa Tanasha Donna. Harakati za mwanamuziki Diamond Platnumz zinaonekana kutokushabikiwa na mashabiki wake wengi ambao walikuwa wanataka kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady iendelee. Japo kwa familia ya mwanamuziki Diamond inaonekana kumpokea vizuri mwanadada Tanasha. Mimi na wewe tusubiri tungoje outcomes au matokeo ya malavidavi haya. Hii ni Voice Kitaa TV. Subscribe ili wa kwanza kuzipata taarifa hizi, na mimi ni Aini Drich aka The Barbie Lady. Pambana upambaniwe.